Unapokutana na hawa wakubwa, waambieni mengine wayafumbie macho, wasitetee maovu. Shehe mkuu leo amesoma elimu ya usalama barabarani. Unapomwambia apakiwe mshikaki anakushangaa. Unapomwambia ingie kwenye gari asifunge mkanda atakushangaa. Ndio maana nimewambia ukishaipata ile elimu, kuna mtu atakwambia maneno alafu nabaki unamshangaa. Yaweza kuwa hata yeye hajaingia darasani kusoma elimu ya usalama barabarani. La mwisho, Arusha ina siasa. Unapotaka kubana hapa, mmoja anaibukia hapa, shehe mkuu na RTO lao ni moja, kuna pasenti anapata kule. Tunaanza kuchafuana kwenye mitandao wakati tunasimamia sheria. Gari zako mbovu zinajaza mpaka watu wanapitiliza, ikidondoka ina watu 80. Hapo RTO si ujitathmini kama unastahili au ustahili. Sasa umemkamata wewe, umemwadhibu, akipata mahali pa kusemea haupo. RTO Arusha ni mnyanyasaji, anatutesa kweli kweli, kwa sababu hatumpi hiki, anapewa hiki na fulani. Lakini tukienda kwamba kabla hatujamhukumu RTO Arusha, hebu tuvizie sehemu tukakae, tuangalie mwananchi anayelalamikia vyombo vyake vinaonewa, au twende vyombo vyake tukusanyie pale, tuchukue wakaguzi wa magari watoke mkoa mwingine, kwa sababu wa hapa watamuonea aibu RTO. Halafu hebu kagueni hayo magari na asiambiwe kwamba kuna malumbano, halafu waje walete majibu, nani mkweli, RTO kusimamia sheria au huyu kulalamika anaonewa. Kwa hiyo baba shehe mkuu, unapokutana na viongozi wetu wawe wa kisiasa, wa serikali, jaribuni kuwasihi tusimamie sheria.
No.
Pale ambapo sheria anataka kuipindisha. Unajua Watanzania, niseme tu kwamba kama kila mmoja atasimama kwamba hili ni kosa, wakienda hili ni kosa, Watanzania ni wepesi sana wa kuelewa. Lakini mimi nikisema hili ni kosa, shehe mkuu akasema huyu anamuonea, tunaendelea watu kuwajaza, niseme ujinga badala ya kuwasaidia. Tukisimama wote tukaongea lugha moja kwamba hiki ni nyekundu, hii ni kijani, hii ni njano, hatuta mashehe, maimamu, hatutakwenda kila siku makaburini kuzika bodaboda, kuzika madereva wa haisi au wananchi wetu ambao wameathirika na hivyo vyombo, kwa sababu kila mmoja atajiheshimu. Hewa, ubovu wa vyombo vyetu, lakini na masuala ya kibinadamu. Ukiyashinda yale, naamini ipo siku na mimi nitafikia umri wa shehe mkuu hapa na shehe msaidizi.
Takbir.
Lakini tusipoyatii haya, tutaishia kusingizia amelogwa, alikuwa ameenda kusalimia kwao, watu hawakufurahia, alikuwa ameenda kumjengea shehe kajumba mtoto wake, anatoka watu wamemfanyia mabaya. Kumbe jana yake amekesha anaongea na baba yake, anapata nasaha nzuri, akasahau kusinzia. Anaendesha ndio anataka kusinzia. Gari imeibukia kwenye korongo, lawama zinapelekwa kijijini.
Naitwa Zainabu Ramadhani, Personal Secretary wa BAKWATA mkoa. Tumefurahi sana kupata mafunzo haya ya elimu hii iliyotolewa, na pia tumefurahi kiongozi wetu afande kuja hapa kuacha shughuli zake kuungana na sisi. Na wengine wanasema we kwa nini dereva unajifunza vitu hivi, lakini sidhani kama ni hivyo. Nafikiri tumeelezwa kwa urefu kuwa hata kama ni sio dereva, raia tu wa kawaida unataka labda kujifunza au hutaki, lakini umeelewa vitu vingi. Tulizoea kuona kama hivi alama ng'ombe hivi, unajua mifugo inapita, lakini vitu vingine tulikuwa hatujui. Unaona kitu kimeenda hivi, unasema labda kiuchochoro tu hivi, kumbe inatuelekeza kona kali, pinda kulia, kushoto, vitu kama hivi. Kwa hiyo afande, tumefurahi sana kwa kauli ulioitoa pamoja na shehe wetu na afande kule. Asante sana, tunashukuru kwa yote.